Katika jumla ya mambo tunayojifunza ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anastanji, alikuwa akijisaidia mahala ambapo hakuna mtu anamuona. Mahala ambapo hakuwa mtu anafanya nini? Anamuona. Kwa hiyo ni vizuri kwa mtu ambaye anataka kujisaidia an yastatira anil uyun, ajisitiri na macho ya watu. Na hapa kuna mtihani. Wewe unamkuta mtu tu anachungulia huku na huku barabarani, anafanya nini? Hapana, sio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwezi ukamkuta Muislamu kweli kweli aliyekamilika katika Uislamu wake eti anachungulia kulia na kushoto, anajisaidia tu, anakojoa barabarani. Hapana. Mtume alikuwa anapotaka kujisaidia anaenda mbali na macho ya watu, mahala ambapo hakuna mtu anayeweza kufanya nini? Kumuona. Leo unamkuta mtu anajisaidia nyuma ya nyumba ya mtu. Tena wengine wameandika katika fensi yao ni marufuku kukojoa, ni marufuku. Ye pale pale alipoandikwa marufuku ndo pale pale anafanya nini? Anakojoa. Kuna mahala eneo moja sipataji shekhe, katika lile eneo kuna mamalishe wanapika, umeona, kuna baadhi ya watu wana biashara zao ndogo ndogo, wale wajasiriamali wadogo wadogo, wanauza nyanya, wanauza vitunguu. Mtu anapita eneo la karibu ya pale, unamkuta kwa huko pembeni, anaenda anajisaidia. Eneo la pale unakuta kabisa linatoa harufu ambayo hata kuvuta mtu huwezi. Sio utamaduni wa Kiislamu, sio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapotaka kujisaidia, kajisaidie mahala ambapo hakuna mtu ambaye anafanya nini? Anakuona. Naam. Lakini jengine tunalojifunza, Anas ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijisaidia na kujisafisha kwa kutumia maji. Kwa hiyo inafaa mtu kujisaidia na kujisafisha kwa kutumia maji tu. Sawa sawa? Naam.